Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, Your Excellency, the Governor of Nairobi, Mheshimiwa Mike Sonko, PS Walans, RC, all protocol observed, ladies and gentlemen. Your Excellency, this is the beginning of an important exercise. Sir, soon more titles will be issued to Nairobi County. Sir, we have developed Embakasi Ranch titles, which will be ready for issuance next week, and there are 28,000 titles. Sir, since I was given the opportunity to head NMS, sir, today we hand over 2,100 titles, which will unlock the business and investment of Nairobians. Sir, beneficiaries of this title, mostly in the eastern parts of Nairobi, included land acquired through site schemes, land buying companies, the National Social Security Fund, Civil Servant Housing Scheme, those in informal settlement, and public facilities. Sir, some investors in the city lived in fear because they had put up buildings on parcels of land without title deeds. The time has come for every Kenyan to get his or her right. Sir, the issuance of these titles today will give your people of Nairobi assurance that they are now the owners. It permanently erases the fear of harassment, fear of eviction, and gives them peace of mind. Sir, thank you very much for keeping your promise of 2018 that you will personally settle the issue of land in Nairobi. Your Excellency, this is a true realization of the commitment to Nairobians through NMS in service delivery. Sir, I would also like to tell Governor Mike Sonko, I'm not pushing him out. We are working together as per your guidance. Your Excellency, I now invite you to make your remarks to the title recipients and thereafter hand over some of the titles. Your Excellency, sir.
Tuketi, nashukuru. Wenzangu hamjambo? Hamjambo tena. Asanteni sana. Nataka kusema ya kwamba leo ni siku ya furaha. Yule wenzangu ambao wameongea mbele yangu wamesema, mwakumbuka ya kwamba tulitoa ahadi ya kwamba tutafanya juu chini kuhakikisha ya kwamba wananchi wa Jamhuri ya Kenya wameweza kupatiwa vyeti vyao vya kumiliki ardhi, na ndio zile shida mingi mingi ambazo zimekuwa huko, migorogoro ya ardhi, mtu kuwa anaishi na hofu kwa sababu hajui ataamkia namna gani kesho yake, tuweze kuimaliza na kila mtu aweze kupata haki yao. Vile Governor Mike Sonko amesema, mnakumbuka 2018 kule Jacaranda tulipatiana title zingine na tukasema tutaendelea na hiyo kazi, na leo tutatoa vyeti karibu 2,000 ambazo zinaendelea kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye alikuwa na haki ya kumiliki ardhi katika mji huu wetu mkuu amepata haki yake. Na hii sio mwisho. Kuna zingine ambazo upande wa Embakasi Ranching title karibu elfu ngapi wewe ni 30,000. 30,000 ambazo ziko tayari, na wiki ijayo tutahakikisha wenyewe wameweza kupata haki yao.
Kuna zingine ambazo DG wa NMS ametaja ambazo zilikuwa na watu ambao hawakuwa wameelewana karibu 20,000. Hizo pia kati ya county government ya Nairobi na Wizara ya Ardhi tutafanya juu chini, tutatue hizo pia, na ndio hawa wenye hizo title pia waweze kupata zao mbele ya mwisho wa mwaka huu, na hivyo ndivyo tumekubaliana. Na tutaendelea na hii kazi, sio hapa Nairobi peke yake, lakini Kenya mzima. Kwa muda mchache sana tumeweza kutoka wakati nilichukua usukani kudouble idadi ya wananchi ambao wameweza kupata vyeti vyao vya kumiliki mashamba yao ama maploti yao. Tumetoa sasa karibu vyeti milioni 5 na kitu kwa wananchi wa Kenya, na tutaendelea na hiyo kazi, kwa sababu mimi naamini ya kwamba ukipatia mtu haki yake aweze kutenda, kufanya biashara, kujenga nyumba yake, kulima shamba yake kwa haki, twaendelea kukuza uchumi wetu, sio tu kwa wale ambao wako juu, lakini kwa mwananchi wa kawaida pia. Tukija mambo ya Nairobi, tulikubaliana vile Governor Sonko amesema ya kwamba tuwataka tusaidiane, tuweke siasa chini, wale ambao wanajaribu kuleta mgorogoro wa bure. Jukumu letu kama viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi sio kila saa mabishano na matusi. Jukumu letu ni kuhudumia wenzetu, tuhakikishe ya kwamba tumebadilisha maisha yao na wanaweza kuishi kwa amani, wanaweza kuishi kwa furaha, wanaweza kuishi kwa njia ambaye binadamu anastahili kuishi. Tukitembea leo Nairobi hii, wenzetu wa Kenya ambao ndio wengi ambao wanaishi katika mji huu wetu mkuu hawana maji, hawana barabara, hawana stima, hawana sewage. Na bado tunasema mji mkuu wa Nairobi ni mji tajiri, sio tu kwa Kenya lakini Afrika Mashariki. Lakini vile wananchi wetu wanaishi haistahili hata kidogo. Na ndipo nikasema mimi sitaki kusikia mambo ya siasa. Nikasema tutaingia kazi, tuhakikishe tumelete barabara katika miji yetu yote, haswa kule wananchi wetu wadogo wanaishi, wawe na barabara, sio kila saa kuruka matope na mavi na mambo mengine. Tunataka wapatiwe sewage. Tumesema ya kwamba maji tuwapatie, na sio ile maji ya ukora ya wale ambao wanalipisha watu maji, ati mtu akichukua jerikani moja ya maji analipa zaidi ya ule mtu ambaye anachukua jerikani ya mafuta ya kupeleka gari. Maji ya Nairobi kwa watu wetu itakuwa bure, haswa huko kwetu mitaani, wananchi waweze kupatiwa maji, waweze kukunywa maji safi, waweze kujisafisha, ndio pia wawe na nafasi ya kujikinga kwa huu ugonjwa ambao tuko nao wakati huu. Na tutaendelea. Kwa sasa, kutoka wakati NMS imechukua usukani wa kuangalia mambo haya, tumejenga zaidi ya borehole karibu 200 kila kijiji katika Nairobi yetu, na tumejenga vioski vya kupatia watu maji katika hizo. Hivi karibuni tutaanza mradi mwingine wa kuhakikisha ya kwamba tumetengeneza barabara zetu haswa kule mitaani kama Kibera, Mathare, Korogocho, kule upande ya kwa Ruben na kwingine, ndio wananchi wetu waweze kutembea kwa barabara safi, tukiendelea kupanga mambo ya stima, mambo ya usalama. Jana vile Governor Sonko amesema, tumeanzisha mradi mwingine wa kuongeza hospitali 21 katika Nairobi hii. Haiwezekani iwe ya kwamba wananchi wetu Wanafinyana Mama Lucy, wanafinyana Mbagathi, wanafinyana Kenyatta, na kule wanaishi hakuna hata dispensary ya kutibu wagonjwa. Hiyo tutarekebisha, na baada ya miezi michache tutafungua hizo zahanati zote, wananchi waweze kupata matibabu karibu na pahali ambapo wanaishi. Mambo haya ndiyo haja yetu, kubadilisha maisha ya wananchi wetu, kubadilisha sura ya Nairobi, kuiweka ikiwa safi, kuiweka ikiwa mji wa usalama, mji ambao kila mtu ambaye anajiita mtoto wa Nairobi anajifurahia na anajivunia pahali alipo. Na ndipo nasema kwa wenzangu ambao wameketi nyuma yangu, jameni, mtafanya kazi pamoja. Sonko, wacha siasa. Jemedari hana haja na kiti ya governor, hana haja na kiti ya MCA, hana haja na kiti ya speaker. Yeye ni mfanyikazi wangu, ni jemedari wangu. Akimaliza kazi ya Nairobi atarudi jeshi kulinda wananchi wa taifa la Kenya. Kwa hivyo mimi sitaki kusikia hiyo hiyo masiasa mingi. Au ni namna gani wenzangu? Si ni hivyo jemedari? Tufanye kazi, tufanyie wananchi wetu. Tuketi jameni, yeah. Kwa sababu mimi sitakubali upuzi uingie katikati yetu. We are here to serve the people, not to cause confusion and commotion. We are here to deliver services to our people and we must do that. Na ule ambaye hataki hiyo akae kando, kwa sababu sisi tutatembea juu yake na hatutarudi nyuma. That is a fact. I will deliver on my pledge, I will deliver on my promise. Kazi ni nyingi na siasa kwa saa hii haina nafasi. Huduma kwa wananchi ndio twategemea na ndio tutafuatilia. Kwa hayo machache na mengi wenzangu, mimi sitaki niseme zaidi ya hapo, isipokuwa kuongeza yale ndugu yangu Governor Sonko amesema. Tafadhalini, ukipata cheti chako cha kumiliki shamba, mabonyenye na wakora ndio wengi, haswa nyinyi wazee wetu, wakina mama wetu. Ukipata title yako, chunga jameni, usije udanganywe na pesa nane, uuze mali yako ambayo umeitetea miaka hii yote. Iweke, ujisaidie wewe, usaidie watoto wako, usaidie watoto wa watoto wako. Tafadhalini, tafadhalini. Kuna wale watakuja, nasikia umepata cheti, wacha nikupatie shilingi 1,000 hapa, 100,000, 200,000, na ile ananunua na 100,000, 200,000, ataenda kujenga auzie wengine milioni 3, milioni 4, milioni 6. Hiyo milioni 6 iingie mfuko yako, isiende kuingia ya mwingine. Na tutasaidiana haswa kwa wale ambao wanapatiana loan za kujenga manyumba. Tutasaidiana pamoja na nyinyi, tuone ni kwa njia gani wale ambao wanataka kuimprove plot zao wataweza wapate mikopo, ndio muweze nyinyi wenyewe kujijengea nyinyi wenyewe, hiyo mali ingie mifuko yenu, sio mifuko ya wengine. Au ni namna gani wenzangu? Na hiyo tutasaidiana tuhakikishe imefanyika kwa njia hiyo. Kwa hayo machache na mengi, sitaki niwaweke, isipokuwa kuendelea kuwahimizia ya kwamba tujikinge na korona, na tuwasema ukijilinda, ukijikinga wewe mwenyewe, umekinga jirani yako, umekinga watoto wako, umekinga bibi yako, umekinga bwana yako, umekinga Kenya yako. Si ni hivyo? Mungu awabariki na walinde. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, ningeomba kwa sasa nikualike uje chini tuweze kutoa hati miliki, na unapofika ni vyema kutambua kwamba tulimwalika Speaker na members of the County Assembly, na ni heshima kubwa wako nasi. The Health Department, are we okay? Tuendelee. Asante sana. Mheshimiwa Rais, tutaanza na kikundi cha kwanza ambacho ni Patanisho Kayole.